Mbinu ya ugavi wa fedha kutoka serikali kuu kuelekezwa hadi kaunti imeibua hisia mseto miongoni mwa viongozi wa kisiasa eneo la Magharibi, huku kila mmoja akishikilia kauli yake kuwa ndiyo inayofaa. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala anashikilia kwamba ataiunga mkono mbinu itakayohakikisha usawa katika ugavi wa pesa hizo katika kaunti zote na sio kunufaisha kaunti kadhaa pekee.
We are going to push for the amendment of Sakaja, amendment of Olekina, and amendment of Senator of Makueni, Senator Mutula Kilonzo Jr. That amendment is fostering for a win-win situation. We cannot allow a country whereby half of the country benefits and half of the country loses.
Ni kauli ambayo imepingwa vikali na mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali, akihofia kuwa huenda kaunti ya Kakamega ikapoteza pakubwa tofauti na pendekezo la seneta Irungu Kang'ata.
He was saying that Kakamega is important, but it's not as important as Kenya. And that therefore the money they have been assigned as senators to share, it will go by the ODM position of reducing the money, and Kakamega will lose. With that formula, Kakamega will lose 900 million. 900 million, and you claim to be a senator of the people of Kakamega, and you want to let 900 million go away.
Ni swala ambalo pia imeibua hisia miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Kakamega.
Kaunti zote zi benefit, na kama ni mbaya sana zile kaunti ambazo wanasema zipoteze, tungependa mgao wao ubaki the same, na zile kaunti ambazo zinafaa ziongezewe isiongezewe, wanyang'anye wengine wapewe wengine.
Leo tukipoteza, leo tukipata, kesho le, na leo Vihiga imepoteza. Next time itakuwa ni Kakamega kupoteza na Lamu kupoteza. Lakini unasikia senator anasema ya kwamba anatetea mpaka Mombasa, anatetea Taita Taveta, anatetea the whole country. So tumpatie nafasi, tuko na imani na yeye.
Hautasikia vizuri wewe unapata na jirani yako hapati. So hiyo principle yenye anasema kwamba tusaidie hao wengine ndio ile principle yenye hao watu walifanya katiba waliweka hapo ndani. So hakuna haja sisi tupate na wengine wanataabika.
Mgao wa fedha katika kaunti za humu nchini inazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi tofauti wa kisiasa. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Titus Ouma.